Na familia ya jamaa mmoja kutoka kijiji cha Kanyariri eneo la Kabete kaunti ya Kiambu inataka serikali kuingilia kati na kuhakikisha imepata haki baada ya mwana wao kufariki katika kituo cha polisi cha Kanyariri jana jioni.
OCPD wa Kabete Joseph Ongaya amesema kwamba taarifa zinaonyesha kwamba kijana huyo alijitia kitanzi akiwa korokoroni.
Na Gatete Njoroge na maelezo zaidi.
Ni jamaa na marafiki wa Martin Ndegwa Mwaura, kijana mwenye umri wa miaka 23 aliyefariki kwa njia ya kutatanisha katika kituo cha polisi cha Kanyariri eneo bunge la Kabete.
Rĩu no mũhaka twende kũmenya mwana rĩ.
Kulingana na familia hii, Mwaura alikuwa amekamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kuhusika na wizi wa pombe katika eneo moja la burudani kabla ya kuzuiliwa na kisha kufariki akiwa korokoroni, wakikana dhana kuwa alijinyonga kwa kutumia shati lake.
Kazauliza, hii kijana wenu mnajua tumemshikia wapi? Kawangware. Nikamuuliza Kawangware alikuwa anafanya nini? Hiyo maneno tukasumbuana naye hapo, tukasumbuana naye hapo. Akamwambia na wewe ndio mama yake eh. Wewe unajua mtoto wako ni mwizi. Akamwambia mimi sijui wizi yake kwa sababu huyo mtoto namuonaga nyumbani kila saa.
Mimi ningetaka kujua saa ile tulifika hapa hatukuonyeshwa mwili vile mahali ilikuwa imehangiwa, na saa hii tumekuja hapa asubuhi the following day ndio tuchukue mwili ya mtoto wetu, tukakuta ameshatolewa.
Kwa upande wao, polisi wamesisitiza kuwa mshukiwa alijinyonga, huku wakiwa na uhakika kwamba uchunguzi wa maiti utabaini ukweli wa mambo.
Alijinyonga usiku. Familia wakati crime scene support walikuja mahala hapa, familia wako karibu. Ilikuwa mmoja wa washukiwa. Kesi bado inaendelea.
Kwa sasa familia inataka uchunguzi ufanywe kubaini yaliyojiri. Aidha, wanataka ufafanuzi wa kwa nini hawakujulishwa wakati mwana wao alifariki na alipopelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.